Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo nataka tushirikiane kuzijua dalili zinazoonyesha kwamba mtu huyu yupo uchi, dalili zitakazo kuthibitishia kwamba mtu huyu yuko uchi. Ni dalili zipi hizo ambazo zinaweza zikakuthibitishia kwamba mtu huyu yupo uchi? Na uchi ni nini? Wengi wanajua kwamba uchi ni kuto kuvaa nguo, kuto kuvaa hizi nguo hizi ndo wanajua upo uchi, lakini upo uchi ambao ni hatari na una madhara na ndio uliosababisha madhara makubwa duniani. Huo uchi ndo nataka uweze kujua, lakini zipo dalili ambazo nitaziongelea kwa ufupi, dalili zinazoonyesha kwamba au zitakazo kuthibitishia na kukuonesha kwamba mtu huyu yuko uchi. Mimi nikwambie kitu kimoja kwamba ni bora uwe uchi mwili huu usivae nguo yoyote, lakini kwenye ufahamu ukawa umevaa vazi. Na uchi huo ni upi? Uchi huo ni upi ambao unaongelewa haswa? Uchi unaoongelewa haswa hapa ni upi? Ni uchi upi? Tusome katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 3, Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa 8. Maandiko matakatifu yanasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akaogopa, anasema nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Mstari wa 11 akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Uchi. Uchi ni kuto kufanya ulilotakiwa kufanya. Huo ndio uchi. Uchi ni kuto kufanya ulilotakiwa kufanya. Toka mwanzo Adamu, toka mwanzo wa kuumbwa kwake, Adamu alikuwa anafanya lilotakiwa kufanya. Lile alilokuwa analifanya, lile ambalo alitakiwa kufanya, wakati akiwa analifanya ndilo lilokuja kuleta utisho. Kwa Adamu alikuja akawa kitisho kwa viumbe vingine vyote kwa sababu ya kufanya alivyotakiwa kufanya. Hicho ndio kilichompa Adamu kuwa na kitisho. Na mpaka leo hii mwanadamu yoyote atakayekuwa anapambana sana usiku na mchana kufanya alilotakiwa kufanya, kufanya alichotakiwa kufanya, huyo mwanadamu hata sipoongea tu muonekano wake watu wengine wataanza kumwogopa. Ni mtu ambaye anakuwa anatisha kwa sababu lile vazi anaanza kulivaa, lile vazi anaanza kulivaa kwa sababu vazi alilokuwa nalo mwanadamu ambalo ndilo lilokuwa kitisho toka mwanzo wa kuumbwa kwake ni ile akili, ile akili iliyokuwa imemfunika, ule uwezo wa kunena, uwezo wa kutenda ulivyokuwa juu sana kuliko namna nyingine zozote. Yaani kiufupi alikuwa na Mungu. Kwa popote alipokuwa alikuwa na Mungu. Mungu ni nini? Mungu ni upeo wa juu sana wa kunena na kutenda. Huyo ndo Mungu. Yaani ni ile levo ya juu. Mungu ni levo ya juu sana kupita levo nyingine zote ya kunena na kutenda. Kwa hiyo kitisho cha mwanadamu alivyokuaga na kitisho toka mwanzo anaumbwa ni kwa sababu alikuwa na uwezo wa kufanya alivyotakiwa kufanya kwa namna ambayo viumbe wengine wote hawakuwa na uwezo huo, na ndiyo maana alikuwa anaogopwa, na ndiyo maana alikuwa anatisha. Hilo ndiyo vazi alilokuwa nalo. Baada ya kutenda dhambi tu, baada ya kufanya kinyume na alivyotakiwa kufanya, akajikuta ni wa kawaida sana, akajikuta ni wa hovyo sana, akajiona yuko uchi. Pale ndipo alipojiona yuko uchi. Sio kwamba alikuwa uchi kimwili. Mwanadamu toka zamani alikuwa havai mavazi haya, alikuwa anatembea hivi hivi. Vazi kubwa lilikuwa ni kwenye akili. Ukitaka kujua hilo, nenda kamsome Isaya. Isaya alitoa unabii miaka 3 akiwa anatembea hajavaa nguo yoyote, yuko uchi, lakini hakuwa na aibu yoyote. Kwa hiyo uchi unaoongelewa ni huu uchi uko kwenye ufahamu. Ukiwa uchi kwenye ufahamu, yani mwanadamu alivyokuwa uchi tu kwenye ufahamu, ndipo ulipokuwa mwanzo wa madhara na maovu na machafu yote unayoyaona duniani. Machafu yote unayoyaona duniani yametokana na mwanadamu kuwa uchi kichwani, kuwa uchi kwenye akili, kuwa uchi kwenye ufahamu. Akaanza kufanya vitu vile ambavyo ni tofauti na vile alivyotakiwa kufanya. Unaona? Kwa kile kitendo ndo kikamuondoa mwanadamu kwenye nafasi yake aliyokuwepo, nafasi ya kuwa juu ya vyote. Kwa sababu kuwa juu ya vyote ni ile namna ya kunena kwake na kutenda, ndio ilikuwa inamfanya kuwa juu ya vyote. Alikuwa anaogopwa na kila kitu. Sasa baada ya kuipoteza nafasi ile, kuanza kusikiliza sauti nyingine, ndipo mwanadamu alipopoteza uwezo wake, akawa wa kawaida, akawa wa hovyo. Chanzo kimetoka hapo, kuwa uchi kichwani. Kwa hiyo mimi nisielezee sana, najua kwa picha ndogo utakuwa umeshaelewa uchi ninaoongelewa ni nini, ninaouongelea. Uchi ninaouongelea ni upi? Najua utakuwa umeshapata picha hapo. Sio uchi wa kuto kuvaa nguo hizi, sio uchi wa kumuona mwanamke amevaa kinguo kimebana kisuruali, au amevaa kisketi kifupi kinaonesha mapaja, au amevaa kiblauzi kinaonesha tumbo anatembea, unasema huyu yuko uchi, anakujaribu. Yaani ukiona mtu yuko ni kwa nini? Madhara yake imetoka kichwani, kuwa uchi kichwani. Huo yani vile anavyovaa ovyo, vile anavyovaa kule hakuna shida. Shida imetoka kwenye akili. Na ndio maana ukiangalia, nenda Ulaya kule, nchi za magharibi huko, wazungu wanatembea uchi, wala hamna mtu anayemshangaa, mbona huyu amevaa kachupi huyu, mbona huyu anatembea yani kila kitu kiko nje. Au wale wacheza tennis wale, yani unakuta yani kitunguu alitovaa tu dogo, amevaa tu kachupi lakini unakuta hamna anayeshangaa, na ye mwenyewe wala hashangai. Nini? Kwenye ufahamu. Yani uchi unaanzia kwenye ufahamu, ndiko ambako umeanzia uchi. Kwa hiyo mpaka inaonekana tunaanza kuambizana kwamba huyu amevaa kikahaba, amevaa hivi. Ni kwa nini? Kwa sababu ya dunia imeharibika, watu wameharibika. Kwa sababu ili uweze kumtengeneza lazima kuna vitu vingine tuviweke sasa, tutengeneze mazingira mazuri ambayo sasa tutaanza kumuonesha mwanadamu kwamba ulitakiwa uweje, ulitakiwa uwe hivi. Sasa nataka nikuelezee dalili zinazoonyesha kwamba mwanadamu yupo uchi au mtu huyu yupo uchi. Ni dalili chache tu nimezitaja mbili tatu hivi ambazo zinaonyesha kwamba zitakazokuonesha, zitakazokupa indicator kukuonesha kwamba mwanadamu au mtu huyu yupo uchi. Dalili ya kwanza, ukimwona mtu anasema kwamba mimi bila kuoa au kuolewa mimi nakuwa sijakamilika. Yaani ukimwona tu mtu anaongea hivyo kwamba mimi bila kuoa au kuolewa sijakamilika, ujue yuko uchi. Yaani usimlaumu, sio kosa lake, kosa lipo kwenye ufahamu wake, upo uchi. Kwa sababu mwanadamu alikuwa kamili hata bila mke. Mwanadamu ni kamili na ni mzito, Na anaweza kafanya mambo makubwa, anaweza kaishi vizuri sana asipokuwa na mme au asipokuwa na mke, anaweza kaishi vizuri sana, lakini kwa sababu ya uchi kichwani ndo unaomuonesha na kuwa hivyo. Na ukitaka kujua kwamba hapo ndipo mabaya yalipoanzia, hapo baada ya mwanadamu kuwa uchi. Ndo maana wengine huwa wanalazimisha, unakuta anatumia hata njia ambazo sio, mpaka tu aolewe au aoe. Kwa unakuta anatumia hata njia haramu, njia ambazo sio halali, kikubwa tu awe na mke awe na mme. Kwa hapo ndipo ambapo shetani alipata mwanya wa kumfanya mwanadamu atende dhambi. Kwa unakuta mwanadamu anakuja anajikuta ameingia kwenye kutenda dhambi, kukosea na kumkosea Mungu kwa sababu ya kutafuta kitu ambacho yeye anakiona kwamba akikipata hicho tu ndicho ambacho kinaweza kikamfanya akaonekana ni mtu, yanakaonekana kwa watu kuwa na yeye ni mtu. Kwao unakuta mwingine anaoa au kuolewa kwa kuogopa kuchekwa tu, yeye akiangalia waliomzunguka wote, kwao ili na yeye aonekane kwamba hana tatizo, hana dosari yoyote, ngoja niolewe au nioe. Kwao hapo wanadamu ndipo hutumia njia yoyote ile tu, kikubwa tu aweze kupata kile alichotaka kuwa nacho. Dalili nyingine, ukimwona mtu anasema kwamba mimi bila kumiliki kiasi au kiwango fulani cha fedha, najiona sijakamilika, nakuwa sijakamilika. Ukimwona mtu anasema hivyo, ujue huyu mtu yuko uchi na anaweza kaleta madhara makubwa sana wakati wowote, saa usiodhani na wakati usiodhani, anaweza kaleta madhara makubwa, kwa sababu mtu kama huyo ana uwezo wa kutumia njia yoyote, iwe kwa kuua, kwa kudhulumu mtu, kwa kumtapeli mtu, kwa kumwibia mtu. Kikubwa tu awe na kiwango fulani cha fedha alichotaka kuwa nacho. Hapo ndipo ulipokuwa mwanzo na mwanya na njia ya mabaya unayoyaona duniani. Kwa ukiona watu wanapigana vita nini, vimetoka huko, yani kila mtu anakuwa amejipangia malengo fulani. Yani tumeiacha njia ambayo tulitakiwa tuiendee, tumeanza kuzitafuta njia nyingine. Pale ambapo mwanadamu baada ya kutenda dhambi, badala ya kurudi kwenye nafasi au kwenye bustani kutubu, kurudi kwa Mungu ili Mungu azidi kumfunika aweze kufanya vile alivyotakiwa kufanya, mwanadamu akaanza kujitafutia njia. Ndio maana Biblia inasema kwamba baada ya kujiona yuko uchi akatafuta majani ili ajifunike. Majani, majani. Ndio maana hata mchungaji Mbarikiwa aliimba wimbo wa kusema kwamba vua majani uvae ngozi. Akasema mali, pesa, wachumba wake, nini, yote hayo ni majani, yote hayo ni majani. Na ni kweli kabisa, yani ni kweli kabisa. Yani mwanadamu alikuwaga kamili pale mwanzoni alivyokuwa hana chochote, lakini alikuwa juu ya vyote, alikuwa na vazi, yani alikuwa na vazi tu lile, utukufu ule wa Mungu uliokuwa umefunika maisha yake, uliokuwa umefunika mwili wake, ule ulikuwa unatosha kabisa kujulisha kwamba mwanadamu ni nani. Sasa mwanadamu alivyotoka kwenye ile, akaanza kutafuta njia zake ili aweze kurudi kwenye hali na namna aliyokuwa nayo. Zile njia ndo zikaanza kumpoteza zaidi bila Mungu kuingilia kati. Ndo maana Mungu alikuja akawavalisha ngozi. Nitakuelezea hapa mbeleni, nitakuelezea mbeleni kwa nini Mungu alikuja akatumia ile njia ya kumvalisha ngozi mwanadamu, na ile ngozi ndio ikamfanya mwanadamu akaishi miaka 930, Adamu wa kwanza. Nitakuelezea nikimalizia hii pointi. Pointi nyingine, ukimwona mtu anasema kwamba mimi bila kufikia cheo fulani au labda bila kuwa na cheo fulani, bila kuwa mbunge, bila kuwa waziri, bila kuwa rais, mimi nakuwa ni kama sio mwanadamu, nakuwa sijakamilika, yani najiona ni kama hapana, nikiwa katika hali ile najua ndo naonekana na mimi ni mtu. Ukimwona mtu ana mtazamo huo, ana fikra hizo, ujue yuko uchi. Huyo anaweza kaleta madhara wakati wowote, saa yoyote anaweza kaleta madhara makubwa sana. Ndio maana unakuta watu wengine yuko lazi auwe, yuko lazi ampindue.
Mtu fulani amtoe kwenye ile nafasi, amuue, atengeneze kikosi cha watu wakamuue au wammalize kabisa, ili yeye akakae pale. Tayari anakuwa ameingia kwenye uasi na uovu mkubwa sana. Kwa nini? Kwa ajili ya kutafuta cheo, akidhani kwamba cheo kile ndo kinaweza kikamtambulisha kwamba wewe sasa hapo ulipo ndo mwanadamu, kitu ambacho sio kabisa. Yaani tumepotea, tumeiacha njia, tumeiacha njia kabisa. Lakini mimi nikwambie, nimalizie kwa kusema kwamba chanzo cha mabaya yote duniani ni kwa sababu mwanadamu yupo uchi. Nimeshakuelezea chanzo cha mabaya yote unayoyaona duniani yanatokea kwa sababu mwanadamu ni uchi kichwani, hajui nini afanye. Kile ambacho alitakiwa kukifanya ndicho kilichokuwa kinaleta faida na tija, ndicho ambacho kilichokuwa kinatakiwa kimfanye mwanadamu aishi milele, asife. Lakini baada ya kuacha kufanya kile alichotakiwa kufanya, mwanadamu akawa mnyama, akaanza kufanya vitu vibaya vya kinyama kama unavyoona sasa. Kwa nini? Mwanadamu ametoka kwenye njia yake. Njia za kutafuta vazi la kufunika uchi wake ni ngumu na zenye kuumiza. Yaani mwanadamu ameanza kuzitafuta njia ambazo ni ngumu sana za kuweza kulirudia vazi lile, lakini njia ni moja ambayo Mungu ameiweka. Njia ni moja tu Mungu aliyoiweka ni ya kufanya ibada, kuabudu. Kuabudu ndo njia pekee ambayo inaweza ikamrudisha mwanadamu kwenye asili yake aliyokuwa nayo. Inaweza ikamfanya mwanadamu akalirudia vazi alilokuwa nalo. Kwa nini? Tunayo mifano kwenye Biblia, wengi waliokaa sana katika ibada, waliofanya ibada sana, walioabudu ni watu waliokuwa na matokeo makubwa sana. Ni watu ambao unawaona we mwenyewe hata bila kuambiwa na yoyote, yani ukisoma tu unaona huyu mtu ndiye aliyetakiwa kuishi duniani. Kwa unaona ni watu ambao walilirudia lile vazi, lile vazi walilirudia. Ukimsoma Danieli wanasema kwamba alikuwa akipiga goti mara tatu kwa siku kama ilivyokuwa desturi yake. Kile kitendo cha kuomba kila siku masaa matatu kilimfanya Danieli akafunikwa na lile vazi ambalo lilisababisha hata baada ya yeye kutupwa kwenye tundu la simba, simba wakashindwa kumdhuru. Kwa nini? Kwa sababu ya lile vazi likaleta utisho kwa wale simba. Kwa unaona kabisa kwamba tayari alikuwa amerudia ile asili aliyokuwa nayo pale Edeni mwanadamu, ambapo walikuwa juu ya vyote, wanyama wote aliwatawala, walikuwa wanaogopa kwa sababu ya ule utisho. Hilo ndio vazi, na hilo vazi linapatikana kwenye kufanya ibada, kwenye kuomba, kwenye kufanya ibada. Nimekutolea mfano wa mtu mmoja ambaye ni Danieli, kati ya mifano ya watu wengi sana. Watu wengi sana waliofanya ibada ni watu walikuja kutokea kwenye hilo vazi ambalo lilipotezwa mwanzoni na Adamu, ndo walikuja kutoka kwenye hiyo sura. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba njia ni moja tu ya kulirudia vazi, njia ni moja tu ya kurudi kwenye asili ile ambayo mwanadamu ulitakiwa uwe nayo tangu ulivyoumbwa pale Edeni, ni njia ya kufanya ibada. Lakini huko kote huko tunakokwenda huko, ndio maana unaona dunia sasa hivi imejaa rushwa. Rushwa chanzo chake ni wanatafuta pesa, wanadamu wako uchi kichwani, wanatafuta pesa. Kikubwa tu anajua pesa hiyo ndio itakaomtambulisha kwamba ni mtu, kitu ambacho sio kabisa. Unaona, ukiona mambo mengi yameharibika katika dunia hii, maovu mengi, unaona watu wanazini zini kama mbwa, unaona mambo ya ushoga yametokea. Yote haya mwanadamu anatafuta lile vazi alilolipoteza pale Edeni. Sasa njia anazozitumia kulitafuta lile vazi ndo njia ambazo ni mbovu na haramu, ambazo ndo zinampoteza kabisa, hata asisikie hata harufu ya lile vazi. Lakini mimi nikwambie, njia ni moja tu, njia ni hii moja ya kulirudia lile vazi. Hakuna njia nyingine, ni njia ya kuabudu tu. Ukifanya ibada sawasawa, hofu na mashaka juu ya kesho yako au wakati ujao inaondoka. Yaani ukifanya ibada sawasawa, kwanza kuhofia kwamba kesho itakuwaje au wakati unaokuja utakuwaje, Yaani vile vitisho vinakuwa hamna katika moyo wako, yaani unaona ni kama una kila kitu. Huyo ndio mwanadamu aliyekuwa anatakiwa katika dunia hii.